Bwana Yesu asifiwe. Kujifanya umeshindwa ni moja ya silaha. Si kila vita unatakiwa kupigana, si kila adui unatakiwa kupigana naye. Wengine acha wapite tu. Jifanye umeshindwa ili Mungu akutetee mwenyewe. Mungu alimwambia Yusufu, mbebe mwanao Yesu na mke wako Mariamu, nenda Misri mkakae huko mpaka Herode atakapokufa. Kumbe kuna majira ambayo tunatakiwa kuwakimbia maadui, si kwa sababu hatuna nguvu, ili tupate muda wa kulea maono tulionayo. Unaweza ukajikuta unapigana na kina Herode kila wakati, mwisho wa siku unaua maono ulionayo. Kumbe kuna majira ya kulea maono, kuna majira ambayo unatakiwa sasa uyathibitishe yale maono ulionayo. Kuna majira ya kukaa mafichoni, kuna majira ya kwenda vitani. Usichanganye mambo, utapigwa na utamlaumu Mungu, kumbe ni wewe mwenyewe ukusoma alama za nyakati. Kuna majira wakina Herode tuwakimbie. Hatuwakimbii kwa sababu wana nguvu, hatuwakimbii kwa sababu tunawaogopa, ila tunakimbia kwa sababu tunaenda mafichoni tukahatamie maono tulio nayo. Tukirudi, haturudi kama tulivyokuwa, haturudi kama wanyonge. Yesu aliporudi Yerusalemu, hakurudi kama dhaifu tena, alikuja kama mtu mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye utiisho. Kuna majira unahitaji kwenda mafichoni, atamia maono yako, atamia vipawa vyako, atamia biashara yako, atamia ndoa yako. Ukirudi hautakuwa kama ulivyokuwa, utakuwa na mamlaka na utiisho. Mungu akupe neema kutambua majira ya kutoka na majira ya kuingia katika jina la Yesu. Amen.